Yombo. Yoga.
Mbona hawana nguo?
Sasa ndo uongee kwa sauti jamani. Si unaangalia tu kama kuangalia. Yaani macho yaone na mdomo uanze kuongea sasa eti.
Jamani, mbona mpika mwenzake nyumba hapo kwenye nandili? Ni nini hiyo?
Sio kumpiga. Unaona kumbe nimelionyesha litoto lidogo hapa ambazo alijitambui ufafanuzi.
Ona hapo, legeza macho. Sasa atakufa mtoto wa watu. Hebu.
Basi sasa basi. Basi. Ndio unatoa macho kama vile umeona sijui kitu gani cha ajabu.
Sasa mbona umeitoa? Nionyeshe tena.
Ningoresi tena ndo nini? Sikia Yombo, sawa? Mimi nina wazo moja hapa. Achanaga na haya ni maujinga tu ambayo hayawezi kukupeleka kidiplomasia. Sawa?
Ehe, nipeleke diplomasia wewe. Ehe.
Hivi Yombo, mimi nina wazo moja limeshaniumiza akili, limenisumbua sumbua, yani linajaribu kunititimiza, sawa? Hivi hawa wanadada wanavyoenda kucheki nini tumboni toto, mimba, wanapataga hamu gani na wanajisikia raha gani?
Nini? Wanavyoenda kucheki mtoto. Eh. Unataka kujisikia la wakati unapewa mimba.
Sio kupewa mimba, mimi ndo nipewe mimba. Na unajua na wewe Yombo unataka kunitobola eti, mimi ndo nipewe mimba eti. Akili yao.
Sasa una maana gani kusema wajisikia la?
Yaani namaanisha kwamba wanajisikia gaje yani wao.
Eh. Aha, wakiweka mtoto tumboni wajisikia gagaje?
Yani jamaa ile akili zake.
Kwani wewe ulijua wewe unavyojua wewe ulikujua gagaje? Ulijua gagaje kwamba wakiweka mtoto anapata raha tumboni, yani mtoto kutoka?
Kunijuaje ndo nini sasa? Yaani mimi lengo langu sawa, nataka nijaribu nione ukiwa unaangalia mimba unajisikia la gani?
Eh. Aha, unajisikia raha gani? Unaangaliaje mimba? Ulishapata mwanaume?
Lipumbavu. Si mkojo ni ule ule, si mkojo ni ule ule.
Aha, kumbe unaangalia kupima mimba.
Ndio, yani sasa nawaza kwa nini sisi tunatoa mkojo huo huo, alafu na wenyewe wanatoa huo huo, alafu eti wa kwao ndio unakuwa una mimba.
Eh. Na mimba.
So naona tunachanganywa hapa eti.
Sasa umeona wewe ulivyonizungulusha. Umeanza huko mbele, sijui umeanza kubeba mimba, ukaenda kuangalia mtoto. Nikajua nataka mimba.
Kwa wewe ndio unipe mimi mimba eti.
Ni kukosa wanaume ningekusaidia, si unataka mwenyewe?
Nisaidia ya nini na wewe unataka kunitobola mtu akili?
Kwa hiyo wataka mkojo anapima, mkojo ni ule ule. Kwa hiyo unatakaje?
Nijue wana yani mkojo si ni ule ule mmoja.
Eh, huo huo.
Sasa wanapoangalia una yani kwa nini sisi tukikojoa tuna eti mwanamke akiwa hivi na mwanaume akiwa hivi hauoni mimba? Nataka na mimi nijaribu mkojo wangu leo nione kama je itathibitishwa.
Basi tujaribu. Tatu, jaribu mwenyewe.
Mimi nijaribu, sio wewe ujaribu.
Jaribu, mimi siwezi. Mimi siwezi kujaribu mambo ya mimba.
Unataka kasesi.
Achana na mambo ya sasa.
Hey.
Ehe, haya.
Ameanza kunipigia pigia sasa hivi.
Pima sasa.
Ila akili zake za kipumbavu. Jana tu nimekaambia nitakatumia 500 ndo mpaka leo kanaanza kunisumbua usiku kucha wa manane. Ndo kinauzwa shilingi ngapi hiyo nini kipimo chake?
Sasa wewe 500 sasa umeshinda kuitoa buku, sijui ndo buku utaitolea. Wewe unaenda kumkopa.
Sasa nimwambie siwezi nimtumie 500 uone kama yani kwenye 5000 nikitoa 500 inabaki ni 5000 nimpe mwanamke ambaye haeleweki.
Aha. Basi katoa 1000 uje tupime na kusubiri.
Kumbe ni buku.
Eh, ni buku.
Sawa. Sasa sikia.
Fanya haraka sasa.
Acha maneno yako. Ngoja kwanza hapa. Acha maneno.
Hiyo ndio 5,000.
Na si hapa ninayo. Unadhania mimi sina yetu? Unataka hivi wewe una ya ni ya kwako za kumbe eti?
Yako, yako.
Unanichukuliaje? Na nitachukua hichi na wewe utaangalia eti.
Maana angalie.
Naambie. Upo eti?
Karibu.
Safi kabisa naingia na viatu kabisa ndani eti.
Vaa, vaa, vaa. Sivue. Vaa, vaa viatu.
Ni vifae kabisa eti.
Vaa.
Sawa, unajua pasafi sana hapa ndani kwako ndio maana kidogo unaofia ofia kama vile peponi.
Hamna, usijali.
Habari za hapa?
Salama za wewe?
Nzuri kabisa, mambo yanasemaje sasa eti?
Mambo fresh, karibu.
Za kazi. Uko na bimbilika bimbilika eti?
Salama tu. Tupo hapa tunatumika.
Kanyagilia kabisa hapo hapo. Sasa mimi nilikuwa nataka kipimo cha ujauzito. Cha ujauzito?
Ndio.
Hiki shiwili.
Viwili.
Shiwili tunakitaka hicho cha ujauzito chenyewe.
Tunauza shilingi 1000.
1000 moja eti?
1000 moja, maana kimoja tunauza 1000.
Nimejipanga vizuri kumbe. Yaani sio kwamba nilikuwa sijui, yaani najua sema sini tu matumizi nayo binafsi. Sawa?
Umesababisha shemeji ni?
Sio shemeji yako. Ni practical nini ile nini wanasema tease.
Ni practical nini?
Nini practical? Kwani wewe hujaelewa ndugu yangu au unataka tu kunidobolamu?
Si umeviona?
Ndo venyewe, hebu.
Chenyewe.
Ndo venyewe kabisa hapa. Ndo nitafanya zoezi langu liende sawa.
Wewe. Sasa hongera kama unaenda kumpima shemeji, naona umesababisha mambo yamekuwa mazuri huko.
Shemeji yako eti?
Eh.
Hadi sio muelewa wewe eti. Nakwambia naenda kufanya practical tips, unasema shemeji yangu.
Aisee nashukuru.
Sawa.
Eh.
Kumbe imeisha.
Ya hela ishaisha hiyo.
Bana, akili yangu yenyewe nafikiri inajielewa basi.
Haya bwana.
Sawa ndugu yangu. Kanyagilia kazi eti.
Eh, karibu tena.
Sawa. Yombo. Vipi?
Vipindi vya pwani vinabana.
Eh? Akili zako ni za kitumba wewe.
Sasa ni
Bana wewe. Nimeshafanikisha issue hii hapa.
ndio tayari hapa.
Sio tayari nimepima hapa, hujapima. Yani hapa nimefanikisha si yako humu wewe ukaoni? Uto humu.
Aha.
Sasa hapa.
Na kwa hapo ndio unaenda kupima.
Nataka niende nikapime.
Basi kapime na kusubiri tuje tuhakikishe kweli mikojo inafanana, inalandana.
Inaendana? Si amikojo inafanana.
Inaendana. Inafanana. Tunataka tuone wako wa kike wa kike wa kike ukiwa wamechanganyana wa kike na wa kiume wako wa kike vinafatana.
Nikandamiza hapo.
Fanya haraka.
Umeongeaje tu? Kielele chako. Pumbavu. To hivi. Yombo. Yombo. Lolaka. Lolakashi. Hapa ndo kama elezeaje? Yaani nimekojoa sawa kwenye ile ndoo tunachotea kumwaga maji ndo nikadumbukiza mle. Ndo doctor amesema nikifika kwa mke wangu nifanye hivyo, na maana silimdanganya.
Umejifanyia. Sasa hapa kimo.
Yaani sio kimo, yani nimekaweka ndo nikakatoa, sio eti kimo.
Ndio kametoka kana mtoto.
Hujanielewa. Yaani hapa nimekadumbukiza kwenye maji, kwenye si, yani ile ndoo la maji nimeweka mkojo sawa, alafu ndo nikadidimiza mle ndani, kwenye mkojo wangu.
Ukadidimiza. Si mkojo wa kwako? Wa kwako.
Sio maji.
Ndio huyu hapa mtoto, sijui na kike sijui na kiume tayari. Kumbe ulikuwa na mimba afu usemi.
Sio mtoto, kipimo. Ili jamaa yenyewe tumbavu ati.
Sasa mimba tayari sio viko viwili hivi hapa, moja mbili tayari, ina maana positive negative mtoto here is there.
Sasa hapo ni mkojo wa, huu ni mkojo wangu, sio wa mwanamke ndo.
Ndiyo, na usitoe mimba, usitoe na kujua na kisilani usitoe.
Kwa hiyo hapa kama mimi nina mimba.
Ndiyo unayo.
Yaani mkojo wangu una mimba.
Shika kipimo chako.
Tolee upumbavu wako hapa na wewe kipimo ndo mimba ya nani sasa hapo? Wewe leo hujasoma utakuta hata ngoja nikachukue kipimo kingine. Wewe hujasoma Yombo, sasa akili zako ndio maana umeajiriwa hapa na mama jinga jinga tu wewe.
Wewe ndo na akili umepata mimba.
Mimba mwana mfua. Unajua Yombo akili zako ni za kitumbavu.
Nenda kachukua nyingine.
Mwenyewe. Kuja kunichanganyia mafaili mimi. Subiria sasa. Wewe. Hey. Ani nini upo eti? Upo.
Nipo karibu.
Hani kwanza nikiangalia humu ndani ni kuchafu kuchafu tu na bana viatu vyangu na nimekanyaga kwenye mautondolo hapo nje.
Vipi tena?
Unajua wewe ujielewi kumbe eti nikikuangalia ujielewi kama vile handsome kumbe ovyo.
Kuna shida gani? Kuna shida gani? Majibu yametokea tayari nini?
Vipimo vyako ni vibovu.
Hamna, vipimo haviwezi kuwa vibovu. Kama imeonyesha mistari miwili manake ni positive, manake mimba ipo hiyo.
Mistari mingapi?
Miwili.
Kwa hiyo mistari miwili ndio ana mimba eti?
Eh, hiyo ni positive kabisa, ana mimba. Manake hapa mimi najiandaa kupokea anko. Safi. Kazi nzuri.
Okay, anko. Wewe unajua anko anatokea wapi wewe? Hebu kwanza wewe unajua anko anatokea wapi? Unaongea tu anko anko. Hebu nipatie kipimo kingine.
Kingine tena.
Si sio imeonyesha bwana, mbona unakomali unakandamiza hapo hapo, imeonyesha wapi?
Si tena nimeshaonyesha hiyo. 99% ya vipimo viko sahihi, vimeshaonyesha. Au unaongeza tena, kuna mwingine tena tupime, tutapata shemeji mwingine tena.
Shemeji mwingine mwanamfaa.
Ah, isee. Hongera bwana.
Wacha kishimpe chako, ongera ya nini? Umeona hapa nimeolewa unaniambia ongera.
Wasukuma vipi wewe? Tushapokea. Sisi tumepokea anko, akina anko hao baba. Hebu kaangalie na hii tena.
Si ni shemeji yako ndo kapokea huko.
Eh.
Ngoja tukamchunguze tena upya, sawa?
Ila iliyosoma ile ni majibu sahihi kabisa. Yaani manake yuko positive, ina mimba, mimba ipo hapa. Sawa.
Jamaa wewe, jamaa wewe. Yaani ila wewe jamaa wewe.
Vipi ndugu? Usivuruge bwana, usichanganyikiwe bwana.
Ila wewe jamaa wewe nikikuangalia wewe. Sawa?
Wasukuma nyinyi mna shida gani? Eh?
Hebu niache huko, endelea na maisha yako.
Ya, poa poa.
Maisha ni yangu, shughulika na yako.
Haina shida. Wasukuma mko mvipi?
Boss. Habari?
Nzuri.
Hali si shwari huko. Mbeo unaniwashawasha na kwanza hongera ya mtoto unakaribia kupata mjukuu.
Kuna kitu gani? Ya nini? Mimi nani ananiletea mjukuu?
Yaani yule mwanao yule waenda kuchovya kamimba, kachovya hivi. Kuchovya kamimba kakaingia kapo. Yaani ipo.
Ipo kwa nani? Mimi sina mtoto wa kike.
Hauna. Mbona yupo?
Mimba wapi?
Yupo kwako kwenye kizazi ameshatoka.
Unajua wewe unaongea haraka haraka, unachanganya maneno. Mimi wakati mwingine wasikuelewi.
Nani? Mama, yani sawa hapa nikijiangalia mama, shikamo.
Mara
Ongea na binti yako huyo hapo.
Yombo, naomba usinichanganyie mafaili sawa?
binti.
Naomba usinizoee sawa? Naomba ujiangalie mara mbili mbili.
Usiwe na sema mimi ndo nakupa mimba unikome.
Mbona mnanichanganya wa jamii?
Yaani mama sawa, mimi nikijiangalia sawa, najiona kabisa yani hata anachoongea Yombo kumfokea nakosa nguvu zangu zote.
Za kike na kiume au unakosa nguvu zipi?
Mama, mimi nimeenda kuangalia yaani tu na penyewe tu ni ile kimasala tu, nikasema ngoja niangalie kama wanafanyakaje, nikajikuta na ujauzito. Yaani nimepima,
Umepima ukafanyaje?
nimejikuta mimi na ujauzito. Yombo, naomba usiniangalie hivyo kama vile unanidai sawa?
Yaani anapindisha maneno. Ni kwamba kapewa mimba, aliyempa kamkimbia sijui ndio hiyo kavipima vimekuja.
Mtoto wa kiume anapewaga mimba wa jamii?
Yombo. Mama, sio eti kanipatia mtu mimba, yaani nimeenda kuangalia tu kama vile nini, bahati mbaya tu, yaani akili tu imeniingia
Kwenye chinini umeenda kuangalia jamii?
kwenye kipimo cha ujauzito, si ndo utu mama, nimeangalia sasa, unaona, nimeangalia kwenye utu. Wewe kwa hiyo unapisha.
Sasa wewe ni mwanamke.
Ah, unapisha mama, yaani mimi nikikwambia, yaani nyewe wazazi hamuelewaki.
Wajawi kaanza kama mchezo. Tumekaa tu ndani. Alikuwa atafa target ili aonekane kama kweli mimba sio ya kwake. Kaka tumekaa, wewe unawazaje eti kwamba tupime mimba? Kapima kweli kikajaa kimo. Ah, tutembe ni ya nani?
Bahati mbaya nani?
Umeiokota wapi? Barabarani au?
Yombo, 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 naomba usinichanganyie mafaili.
Sasa mmekuja kunichanganya au hivi mmepangaje wa jamii?
Si niliyombo mama, si ndio unanichanganya mimi sasa hapa akili yangu.
Kuliko wewe unavyonichanganya zaidi mtoto wa kiume unaniambia una mimba.
Yaani nimecheki mimi kabisa, nimeangalia nikajikuta nina ujauzito.
Sasa ujauzito mwanamke si wanapewaga?
Subiria. Subiria, subiria. Aka hapa si ni kapya. Ngoja nikuoneshe kangine.
Mpimie huo muda, endelea kupima, tunaendelea kuongea sasa mama, umesikia? Basi hapa atakiwa uende ukampime ile ultrasound ile. Mpime uangalie mtoto ni wa kike au wa kiume.
Ya mama nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe.
Umesikia?
Ni mambo ya watoto sasa wa jamii.
Anipime nini wewe Yombo?
Upime ultrasound ujue kama ni mtoto kabisa tunampa jina Dugume.
Yombo, Yombo. Wewe subiria tu yani.
Hata jasho linanitoka wa jameni, hata jasho. Yaani ni chituko sijai kuona au ndio hivi vituko vya kale ni.
Hamna, kwani umemleaje?
Nimemleaje? Si nimemlea ni mtoto wa kiume.
Hey. Sasa mimba kaipataje?
Mama uangalie pembeni sasa.
Wewe hata uchikojoa hadharani, umeshakuisha akili kabisa. Unakuja kuniambia una mimba?
Si umeona kama jana kachoma panya, nikajiuliza uje, nikaona kabisa hii ni dalili kabisa huyu mtu kuna kitu anakitaka, eti ana hamna ni mle mimba mara sijui anasikia ana hamu ya kulamba mshumaa.
Mkamula.
Wewe una hizi ya mimba mtoto shetani.
Sio ndo shetani unanichanganya. Unaona sasa, si nilikwambia tu kwamba baada ya sekunde tu itakuja kwa au ndo bahati mbaya mama yetu, labda ndo vikija viwili ndo sio mimba zetu. Vikija viwili.
Jamani wa jameni, nasikiaga viwili ndo mimba.
Kwenye
Aya, ya.
Eh? Au lakini na niwaze kibiologically hata mtoto wa kiume anaweza akawa na homoni za kike.
ndio maana Yombo unatingiza kichwa kabisa hadi kinataka kudondoka eti.
Lakini sio awe na mimba. Si awe na mimba jamani. Au wewe umefanyaje? Unajua, ngoja nikwambie. Tukiwaambia mtulie mnafikiri tu mambo ya kutulia hayo ni ya watoto wa kike. Na nyie watoto wa kiume mnatakiwa mtulie wa jameni.
Angalia vizuri mama, angalia vizuri, angalia vizuri.
Niangalie nini?
Si labda inawezekana bahati mbaya.
Mimi naona mimi unanivuruga, naona alama za mimba.
Haya.
Eti Yombo ni kweli? Si unaona kama eti ni kama kale ka kwanza au ama ni kama kale ka pili.
Au
Eti Yombo ukiangalia hapo ni kama ile ya kwanza eti si ni
Hii ni yenyewe kabisa naimba mdundiko imejaa kabisa shika.
Anu unaongea kabisa kwa herufi kubwa eti.
Sasa nifanyaje wakati umeizaa mwenyewe?
Ani hapo sawa.
ngoja, hebu turudi nyuma. Au umefanya watoto wa kike wa watu umewachezea? Sikuta umetengenezwa.
Yaani hapo mimi mama niwe mkweli zaidi, nikiwa mkweli si ndio mpenzi wa Mungu. Sawa.
Mkweli ndio useme ni guest gani na wapi na ulikuwa na nani? Na kukununulia huu mweleni umekuja nao huko.
Lakini Yombo, unanichanganyia mafaili.
Nini? Yaani kampa mimba kamuonga na hedani.
Ni haya mambo wa jameni.
Acha nionga mama, yani mimi yaani mama sikiliza nikwambie sawa?
Sema kweli haraka.
Yaani mimi sawa.
Utaniua na pressure wewe mtoto.
Binti wa mzee mtu Kantuluntu ndo yule sawa.
Yo, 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 yo.
Alinisimamisha akaniambia Alvin, nikasema ndio.
Umetembea na mtoto wa karuturutu. Yule sijui ni muha, yule si muha, sijui mtu wa Kigoma, si wa Sumbawanga. Washa kubebesha mimba.
Hebu subiri, umetembea na mzee Luturutu au mwanae?
Mwanae na wewe Yombo, naomba usinichanganyie mafaili. Alinitongoza mwenyewe.
Wow. Uishabebeshwa mimba wa jameni, tunafanyaje?
Unaona sasa mimi nikiangalia yani mimi jamani yani.
Nafanyaje? Mchiambiwa mtulia mtachi, yani mimi sijui niende wapi.
Sasa cha kufanya mimi natoa ushauri sawa? Natoa ushauri. Mimba tuitunze, tuilee. Mimi nitasaidia Nevi, nitakufulia.
Mimi najua huyu kwanza ni mbea. Kwanza ni mbea.
Sana,
Toka nje, toka.
Na
mbaya sana yani.
Toka.
nifukuza kisa amepata mtoto?
Umepata mtoto kwa nani Yombo? Naomba usinichanganyie mafaili sawa? Usinipandishe wazimu zangu, usinipandishe wazimu.
Na wewe usiseme na
Hapana, huyu mama subiri. Anifokea kwa sababu ya ujauzito wake akiwa mjamzito na kwa hivyo na kisidani.
usiseme wazimu, si wazimu. Yombo, toka nje.
Na nifukuza.
Yombo, toka nje, mimi nakujua ni mbea.
Naenda kuvisambaza.
Umeona?
Unaona sasa, unaona sasa.
Kuvisambaza. Kuvisambaza.
Yaani wewe Yombo sawa? Useme ni dada yako wa kijijini kwenu.
Wewe tulia, tulia. Bibi Dukume, subiri. Wewe mama Dukume, subiri kayatangaze.
Mwache, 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 mwache mwanangu, tufikirie ili tufikirie tunalimalizaje.
Mimi mama Tukume. Yaani mimi ni mama Tukume. Yaani mimi ni mama Tukume mimi.
Tunalimalizaje sasa ili kama kweli hivi kipimo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne kinaonyesha una mimba, twende wapi? Mzee Karuturutu ndiyo ni wanasemaga ni mchawi. Sasa twende kumpigia magoti au twende kwenye maombi? Mimi nimechanganyikiwa wa jameni, mimi hasa kumaliza form 4 ndio maanza kutangatanga na yani mimi umeshanichanganya we mtoto.
Mimi sina mimba mama, yaani hapo ukiangalia tu imetokea from nowhere.
Sasa wewe si ndio umejipima? Wewe si ndio umejipima?
Filamu nao wewe subiri.
Acha umpea wako mejia nini hili, mejia nini hili linafikiri kunguni.
Unasemaje?
Mikunguni. Nitakulamba kofi wewe.
Jaribu sasa mbele ya mama yangu sasa.
Kwani mama yako ni nani? Sema si wewe unavyomzabua hapa anazimia sasa hivi.
Mimi siwezi kusuma su wala so.
Sasa mmefanya nini? Ona. Hichi kipimo mwisho ni 2017.
Umpea tu.
Huu mwaka gani?
Si mbili mbili 22.
Sasa huu mkojo wako wa popo.
Naomba Yombo usinichanganyie mafaili, mimi nipo hapo. Unaona ameniita mimi kama mandungu sijui nini tena.
Vime expire ema na biology.
Expire.
Shika soma.
Eh?
Eh?
Unaona sasa kumbe ndio ime expire hapo. Linakuja kugundua lijinga.
Sasa unaongea nini wewe mtoto wa kiume kabisa ulienda kupima ama?
Lakini si ni bahati mbaya tu imetokea ma.
Sasa ulienda kupima majibu ya nini?
Unaona sasa.
Ulienda kupima manini?
Mnachanganya tu nyinyi.
Eh?
Yombo.
Mtoto wa kiume
Mama ndugu usinizoe.
Mama tu, twende unisindikize
Wewe mimi si mbea mshenzi.
anakusindikiza wapi?
kule kwa yule aliyeniuzia mavitu feki.
Na maujinga yako.
Yombo, nisubiri basi.
Mwanaume anapimaga mimba, lijinga likubwa, mimi mtoto ya kiume amenichosha. Sasa ona eti hai, sasa liliendaje kupima mimba? Na liliwaza nini?